Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa muda na wakati kama huu. Na hivi sasa ni katika kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti, ambapo tunakupitisha katika chai ya asubuhi kukupatia kile ambacho kimejiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Na hapa ninao magazeti kadha wa kadha ambayo nitakupitisha siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu katika gazeti hili limeandika mtikisiko majimboni, wabunge wa sasa wahofia watiania, misaada ya mwagika misibani, michezoni, shuleni, watiania CCM wanaochafua wenzao kukiona. Ni kukiona kipi? Basi ukurasa wa pili gazeti Habari Leo limeweza kuandika hivyo. Huku habari nyingine likiandikwa walimu 103,000 wafunzwa mtaala mpya. Habari kamili ukurasa wa 3. Na kwingineko limeandika Dr. Mwinyi kulivunja baraza la wawakilishi leo. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari nyingine limeweza kuandika daktari wa China aliyekufa akimwokoa Mtanzania aagwa. Habari kamili ukurasa wa 4. Huku habari nyingine likiandika msaada wa kisheria waibua wezi wa waume za watu. Habari kamili ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika kurasa zile za kimichezo na burudani limeandika kazi kwenu watani. Ni kivipi? Basi ni kuelekea ile dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kuchezwa siku ya tarehe 25 Juni 2025. Na habari nyingine limeandika Shime asifu ushindani CECAFA. Ni kivipi? Ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Na nitamatisha na habari hii hapa limeandika Kusa Billnass waja na Kusa Billnass waja na Rewind. Kurasa wa 21 kuna undani wa taarifa hii hapa. Na hivi ndivyo navyoliweka kando gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kwa kuliweka kando na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambapo siku hii ya leo habari iliyopewa uzito limeandika Wasira atoa somo la utawala bora. Undani wa taarifa hiyo katika ukurasa wa pili limeweza kuandika hivyo, huku katika ukurasa wa pili huo huo likiandika kuwa kauli ya Jakaya Kikwete ilivyowaibua wanasiasa. Huku habari nyingine likiandika pia Rais Dr. Mwinyi kuvunja baraza la wawakilishi leo. Ukurasa wa 3 limeweza kuandika hivyo. Na huku habari nyingine limeandika aliyenyanyapaa mgonjwa atozwa faini shilingi 100,000. Ni kivipi? Basi ukurasa wa 10 katika gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo. Na katika ukurasa wa kimichezo na burudani limeandika kuwa Yanga Simba za kabana koo. Ni kivipi? Ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Kamata gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo. Huku habari nyingine likiandika kiwango cha mkosha kocha Shime. Ni kiwango kipi? Basi kamata nakala ya Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo. Na nitamatishe na habari hii hapa imeandika bodi ya ligi ya ipa 5 KMKM. Kivipi? Ukurasa wa 4 limeandika undani wa taarifa hiyo hapo. Naliweka kando gazeti hili la Uhuru ukweli daima na kukamata gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kuu limeweza kuandika mabadiliko bima ya afya kwa wote, maboresho ya shusha gharama, kaya ya watu 6 kifurushi shilingi 150,000, makato kidogo kwa simu ruksa, watoa huduma kicheko kulipwa kabla. Ndivyo lilivyoweza kuandika hivyo, na ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi Tanzania unaweza ukapata undani wa taarifa hii hapa. Huko habari nyingine likiandika siri kete ya ushindi vyama vya siasa 2025. Habari kamili ukurasa wa 4. Huku habari nyingine likiandika lala salama bunge la 12 mawaziri mzigoni. Ni kivipi? Ukurasa wa pili limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Huku habari nyingine likiandika ajira mpya 1000 mradi mwendokasi. Habari kamili ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo navyoliweka kando gazeti hili la Mwananchi Tanzania, na moja kwa moja na kamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa ajili ya kuangazia yale ya kimichezo, ambapo limeweza kuandika tukutane kwa Mkapa. Ni kivipi? Ni baada ya siku ya jana hapo ligi kutamatika, na hivyo Imebaki mechi moja ya ambayo itaamua bingwa atakuwa ni nani kati ya Simba au Yanga. Kwa hiyo limeweza kuandika hivyo huku katika msimamo Yanga akiongoza akiwa na alama 79 na akifuatiwa na Simba mwenye alama 78. Habari nyingine limeandika Morrison anafurahia maisha nchi ya ahadi. Habari kamili ukurasa wa 13 limeweza kuandika hivyo, huku habari nyingine likiandika hii ndiyo endorsement ya uchaguzi mkuu TFF. Na hapa pichani namuona rais wa TFF Wallace Karia akiwa anazungumza. Na habari nyingine limeandika Arsenal yapasua kichwa kwa Sesko. Kivipi? Ukurasa wa 12 lina undani wa taarifa hiyo hapo. Na hivi ndivyo unavyoliweka kando gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Na kufikia hapo sina la ziada katika yasemavyo magazeti siku hii ya leo. Na mwisho wa kipengele hiki hapa ndo mwanzo wa Jahara sehemu ya kwanza. Nikutakie siku njema. Mimi ni Hagai Daudi.